Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, wahisani wakutana ili kuchangisha fedha kwa ajili ya kusaidia wakimbizi wa Rohingya walioko huko nchini Bangladesh pamoja na wenyeji wao. Matarajio yangu ya kujifunza kivitendo yaligonga mwamba kutokana na COVID-19, lakini sikukata tamaa. Leo mashinani tunakwenda nchini Nigeria kusikia namna kilimo cha mpunga kimebadili maisha ya wanavijiji. Karibu. Naam, ni Alhamisi ya OCTOBA 22 mwaka 2020, nami ni Assumpta Massoi nikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, halikadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo. Wakati kunafanyika mkutano wa wahisani ili kusaidia wakimbizi wa kabila la Rohingya nchini Myanmar ambao wengine wamekimbilia nchi jirani ikiwemo Bangladesh, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR linasisitiza umuhimu wa usaidizi wa kimataifa na kuongeza maradufu jitihada za kusaka suluhu kwa jamii ambayo haina utaifa na imekimbia makwao. Arnold Kayanda na taarifa kamili.
Mkutano huo wa kuchangisha fedha umeandaliwa kwa pamoja na Marekani, Uingereza na Muungano wa Ulaya, ambapo UNHCR imesema msaada wa huduma muhimu katika jamii wenyeji ni muhimu pia, na usaidizi unaoendelea hivi sasa unakabiliwa na upungufu mkubwa katika mwaka huu kwa kuwa kiasi cha fedha kilichoombwa ni chini ya nusu yake ndiyo imeshapokelewa hadi sasa. Katika mwaka huu wa 2020, Umoja wa Mataifa umeomba zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani ili kufikia mahitaji ya kibinadamu ya wakimbizi wa Rohingya walioko Bangladesh. Kusambaa kwa janga la COVID-19 kumepigilia msumari wa moto kwenye kidonda. Hivi sasa wakimbizi wa Rohingya 860,000 wanaishi katika makazi kote katika wilaya ya Cox's Bazar nchini Bangladesh. Wengi wa wakimbizi hao kama 740,000 walikimbia kutoka Myanmar wakati wa mgogoro wa hivi karibuni mwaka 2017. Nchi nyingine katika ukanda huo zinawahifadhi takriban wakimbizi wa Rohingya 150,000, huku ikikadiriwa kuwa takriban wakimbizi 600,000 wanaishi katika jimbo la Rakhine nchini Myanmar. Katika eneo lote, wa Rohingya wengi wanaishi pembezoni na wanahitaji kuhakikishiwa upatikanaji wa huduma za msingi za afya, maji safi na salama ya kunywa, chakula cha kuaminika au kazi ya maana na fursa za elimu. Janga la COVID-19 limedhoofisha hali zao za maisha, kufanya upatikanaji wa huduma kuwa changamoto zaidi, kuongezeka kwa hatari ya unyanyasaji wa kingono na kijinsia na kuzidisha athari za magonjwa ya kuambukiza kwa Warohingya waliokimbia makazi yao wanaoishi katika kambi zenye watu wengi kama vile Cox's Bazar na katika jimbo la Rakhine. UNHCR inasisitiza kuwa jamii ya kimataifa na nchi katika eneo hazipaswi tu kudumisha msaada kwa wakimbizi na wenyeji wao, lakini pia kubadilika kulingana na mahitaji mapya muhimu na kupanua utafutaji wa suluhisho. Utafutaji wa suluhisho la mgogoro ulenge katika watu kurejea kwa hiari, salama na endelevu kwa wakimbizi wa Rohingya katika maeneo yao au kwingine watakakokuchagua katika Myanmar, imeshauri UNHCR. Aidha, UNHCR imesema jukumu la kuunda mazingira yanayofaa kurudi salama na endelevu ya wakimbizi wa Rohingya liko kwa mamlaka ya Myanmar. Utaratibu huu utahitaji kushirikisha jamii nzima, kufungua na kuongeza mazungumzo kati ya mamlaka ya Myanmar na wakimbizi wa Rohingya na kuchukua hatua zinazosaidia kujenga ujasiri na uaminifu.
Janga la ugonjwa wa corona COVID-19 limepunguza sekta ya ushonaji nguo huko ukanda wa Asia na Pasifiki kutokana na kuporomoka kwa mauzo ya rejareja hasa kwenye nchi zinazonunua zaidi nguo hizo kutoka ukanda huo, umesema utafiti mpya wa shirika la kazi la Umoja Mataifa ILO uliotolewa huko Geneva, Uswisi. Grace Kaneiya anasimulia zaidi.
Mjini Jerash nchini Jordan, wafanyakazi wa sekta ya nguo kutoka Bangladesh, Syria na Jordan wakiwa katika kiwanda cha kushona nguo wakati huu ambapo ugonjwa la COVID-19 na hatua za kudhibiti vimevuruga mnyororo mzima wa usambazaji wa bidhaa hizo na hivyo kuathiri wafanyakazi na kampuni. Mchumi mwandamizi wa ILO ofisi ya Asia na Pacific, Christian Vigeland, amesema mauzo kutoka mataifa 10 yanayoongoza kwa kutengeneza nguo kwenye ukanda huo ambayo ni Bangladesh, Cambodia, China, India, Indonesia, Myanmar, Pakistan, Ufilipino, Sri Lanka na Vietnam yameporomoka kwa hadi 70% katika nusu ya kwanza ya mwaka huu wa 2020.
So what we have seen are
Kwa hiyo kile tulichokishuhudia katika muda mfupi ni kufungwa kabisa kwa viwanda. Wafanyakazi wengi wamebakia bila kazi, na katika matokeo mengi wengi hawana kipato, na vile viwanda ambavyo vimefunguliwa haviendelei na uzalishaji kamili kama awali, na baadhi ya wafanyakazi hawarejeshwi kazini.
Kuna kupunguzwa kwa mishahara na kucheleweshwa kwa malipo ni mambo ya kawaida.
So common as well.
Kwa kuangalia ni wafanyakazi gani wameathirika zaidi, Bwana Veglan amesema
The garment sector is an important
Sekta ya ushonaji wa nguo inaajiri zaidi wanawake. Kwa hiyo katika baadhi ya nchi mwanamke mmoja kati ya watano anafanya kazi kwenye kiwanda cha nguo, na tunaona baadhi ya dalili ambazo zinadhihirisha wazi ongezeko la pengo la usawa kati ya wanawake na wanaume.
between men and women.
utafiti huo unataka hatua pana zaidi za kusaidia wafanyakazi na kampuni, ikiwemo uratibu wa kimataifa wa mipango ya usaidizi na nafuu ya madeni.
Na punde basi ni mashinani, tutasikia kutoka kwa mnunuzi wa mchele kutoka kwa wanawake wa kijijini ambao walipatiwa mafunzo na mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti na makala, na unaweza ukapakua. Mimi ni Assumpta Massoi, tunasonga mbele na uchambuzi wa habari zetu. Janga la ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya korona limevuruga ndoto za mamilioni ya watu kote duniani. Elimu, afya, biashara, utalii, ukuaji wa kiuchumi na kadhalika vimeyumba kwa kiasi kikubwa. Mmoja wa waathirika wa hali hiyo ni msichana Lois Wairimu ambaye mnamo mwezi Machi mwaka huu alisafiri kutoka Nairobi, Kenya kuja katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, ambako alitegemea kupata mafunzo kwa vitendo, lakini hali haikwenda kama alivyotarajia, kwani jengo la Umoja wa Mataifa lilifungwa ikiwa ni moja ya njia ya kupambana na kuenea kwa virusi hivyo hatari. Lois anasema.
Nilipofika nakumbuka nilienda ofisini kwa wiki 2, alafu ikabidi tumeanza kufanyia kazi nyumbani. Kwa hivyo ilibadilisha akili yangu, si kitu ambayo nilikuwa natarajia. Lakini sometime in March nilikuwa nafikiria maybe COVID itaisha na tarudi ofisini. Nilipokuwa natarajia itaisha, nikaona kwamba hata haishi, ndio inaendelea kuongezeka. So ikabidi nimetafuta njia za kuhakikisha kwamba naweza kufanyia kazi nyumbani, naweza kujifunza na naweza kuenjoy my time hapa.
Je, kufanyia kazi nyumbani kulikuwa na changamoto gani kwake?
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba kufanya kazi nyumbani ni jambo gumu sana, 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 sana. Kwa vile hata sijai kufanyia kazi nyumbani. Najua tu kwenda ofisini, kukaa kwa kiti from 8 to 5, kuanzia saa 2 hadi saa 10 jioni. So kufanya kazi ilikuwa ni ngumu sana kwa vile lazima ujiambie uamke, ujiambie ufanye kazi, hakuna mtu ambaye anakuambia fanya hiki. So ilibadilisha jinsi ya mimi kukua very disciplined. Ile yenye najua nafaa kuwa nimeamka kuanzia saa 2, nafaa kufanya hivi saa 3, saa 4 nafaa kufanya hivi. Kwa hivyo iliniweka kitu ya kukua very self-motivated na self-discipline. Ile ambayo lazima ufanye kitu fulani na hakuna mtu ambaye atakupusha ama atakwambia Lois fanya hivi. So lazima ujiambie.
Waswahili wanasema hakuna ziada mbovu. Pamoja na changamoto zote hizi, Lois Wairimu amejifunza nini katika Umoja wa Mataifa?
Nimejifunza mambo mengi sana kuhusu SDGs, mambo ya maendeleo ya malengo ya maendeleo endelevu, mambo ambayo labda kabla sijaingia Umoja wa Mataifa nilikuwa nikisikia kwa umbali. Lakini nilipokuja hapa na kuweza kufanya hadithi ama stories ambazo ziko related na mambo ya malengo ya maendeleo endelevu, nimejifunza mambo mengi sana na pia imenisaidia kuona jinsi ambavyo naweza kujiposition vizuri ili niweze kuchangia kwa njia moja ama nyingine.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane na Ibrahim Aliyu, mwenyekiti wa soko la Kontagora nchini Nigeria.
I've been buying it for less than a year.
Nimekuwa nikinunua kwa chini ya mwaka na ubora wa mchele ni mzuri sana.
The rice is, the quality is very, very good. The quality is okay.
Ubora ni mzuri na wanawake hao wamejiandaa vilivyo na ni mchele mzuri kwa ajili ya mapishi.
And the girls, they are well they prepared, and it is very good for cooking.
Naam, shukrani sana Ibrahim Aliyu kwa ujumbe huo mahususi kabisa. Nami napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN kwa siku ya leo. Tafadhali tembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, makala na sauti. Lakini vile vile tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN. Kwa niaba ya wote waliofanikisha habari za UN siku ya leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa, mimi ni Assumpta Massoi. Kwa heri kwa sasa.